Tuandikie maoni yako chini ya video hii. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare.
E bwana, mambo vipi mfuatiliaji wa Spoti Leo? Shukran sana kwa ambaye umeshakwisha subscribe channel hii, na kama ndo mara yako ya kwanza unaungana na sisi, basi cha kufanya tu ni wewe style fulani hivi kugusa maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, zenu na bofya alama cha kengele, unakuwa umeungana na sisi kiroho safi kabisa. Kubwa kwa siku ya leo ni kuhusiana na dili la mchezaji ERICK RUTANGA ambaye amehusishwa kutua ndani ya klabu ya Jangwani. Taarifa kamili zinaeleza kwamba ERICK RUTANGA aliweza kusaini kandarasi ya awali na klabu ya polisi ya Rwanda licha ya kuhusishwa kuibuka ndani ya klabu ya Yanga Sport Club. Rutanga amesema kuwa kule alisaini mkataba wa awali ambao unampa ruhusa ya yeye kufanya mazungumzo na timu nyingine. Beki huyo wa kushoto anayekipiga ndani ya klabu ya Rayon Sport inaelezwa kuwa ameshamalizana na Yanga kwa dili la kuitumikia kikosi hicho cha Jangwani kwa miaka miwili. Kumbuka beki huyo mpya wa kushoto wa Yanga ERICK RUTANGA anatarajiwa kuzoa kitita cha zaidi ya shilingi milioni 270 ndani ya mkataba wake wa miaka miwili akiwa Jangwani. Rutanga ni mmoja wa wachezaji waliopo katika faili la kocha mkuu wa Yanga. Hapa namzungumzia Mbelgiji Luc Eymael ambaye aliweza kupendekeza waweze kumsajili mchezaji huyo kwa udi na uvumba. Beki huyo msimu uliopita alitakiwa na Yanga, lakini iliweza kushindikana kutua Jangwani kutokana na kubanwa na mkataba wake ndani ya klabu ya Rayon Sport kutoka pale nchini Rwanda. Kutokana na kiwango chake hasa umahiri wake wa kukaba na kupanda kusaidia mashambulizi, kocha mkuu wa Yanga Mbelgiji Luc Eymael anaamini kwamba beki huyo atawasaidia katika mpango wake wa kusuka kikosi cha mauaji cha msimu ujao. Hapa nazungumzia msimu 2020 2021. Akizungumzia dili hilo, wakala wa mchezaji huyo ambaye ni raia wa Ivory Coast anayeishi Afrika Kusini, hapa anamzungumzia bwana Herve Trabi, aliweza kusema kuwa amefarijika kuona wamemalizana na Yanga, ikibaki tu mchezaji huyo kutua nchini kuweza kusaini mkataba huo wa miaka miwili. Nikimnukuu alisema kwamba nitoe shukrani zangu kwa uongozi wa Yanga na kampuni ya GSM kwa kufanikisha dili hili ambalo naamini litakuwa na manufaa makubwa kwa Yanga pamoja na mchezaji mwenyewe. Yanga ni timu kubwa Afrika, hivyo ni fahari kubwa kwa mchezaji kama ERICK RUTANGA kuichezea na naamini atafika mbali. Hayo ni maneno ya wakala wa mchezaji huyo. Hapa namzungumzia bwana Herve Trabi, ambapo amesema anaona mchezaji huyo ataweza kufika mbali. Uzuri wa Yanga kuna wachezaji wakubwa kutoka Rwanda ambao ni Haruna Niyonzima pamoja na Patrick Sibomana. Hivyo Eric ni kama atakuwa nyumbani kwa kuungana na ndugu zake. Lakini kocha mkuu wa klabu ya Young Africans Mbelgiji Luc Eymael aliweza kufunguka na kusema kwamba anamfahamu vyema sana ERICK RUTANGA, ni mchezaji mzuri akiwa anachezea timu ya taifa ya Rwanda, ndio maana nilimtaka nikifahamu atakuja kutusaidia msimu ujao. Hayo ni maneno ya kocha mkuu Mbelgiji Luc Eymael. Kumbuka kulike, kucomment pamoja na kushare kwa ndugu jamaa pamoja na marafiki, ukiwaambia kwamba ndio sehemu pekee ambayo tunawapa kile kilicho bora kwa kuweza kuwasogezea zile stori zote za kimichezo, kitaifa, kimataifa, burudani, bila kusahau matukio mbalimbali yanayojiri kila kona ya viwanja. Kumbuka kulike, kucomment pamoja na kushare kwa ndugu jamaa pamoja na marafiki. Ulikuwa nami na uza wako beki wa kupanda na kushuka, jezi nambari 3 mgongoni hapo dimbani, ukiniita Jose Didas unakuwa hujakosea. Na hii ni Spoti Leo. Bye bye.